So guys, Extra Kenya hapa hivi na nimekuja na news zingine za Diamond Platnumz kuhusu what has been happening in Tanzania and all the shit that has been happening in Tanzania, and finally he has spoke out. Na people thought maybe Diamond ataongea, atanyamazia story na Kanyangi iende, and somehow tukamjaribu kumshtua kidogo ili ama watu wakajaribu kumshtua kidogo ili aseme kitu, kwa sababu people look Diamond as their role model. The Gen Z wa Tanzania wanapenda muziki wake na Tanzania inapenda Diamond sana. So baada ya siku kadhaa ameongea kupitia mtandao wake wa Instagram, ameandika a good paragraph and I feel good reading this paragraph for you so that you can understand what he is trying to mean, because it is good, you know, it is good. Kila country na shit, mashit was ina happen kila country. Si Tanzania pekee, Kenya tulikuwa nayo and ilienda hivi na ikatulia. So it is good to feel or to hear that or to see that the artist wanakujitokeza na kuongea yaliyo moyoni mwao. Ni vizuri, na if kosa sio kosa, tuseme kosa ni kurudia kosa, lakini nasoma kenye ameandika, si kitu mimi nimeandika. Unaweza enda kwa mtandao wake wa Instagram na maybe utaona kitu ambacho amekiandika, lakini mimi nasoma kenye ameandika. Anasema hivi: Mwenyezi Mungu ndio mpanga wa mambo yote na hapajatokea jambo pasipo yeye kutaka. Na kwa hii maana kwenye hili Mwenyezi Mungu atujalie sababu yenye baraka kubwa kwa taifa letu, atujalie amani zaidi ya tuliyokuwa nayo, atupe upendo zaidi, umoja, mshikamano, kupendana, maendeleo, na azijalie roho za waliotangulia mahali pema peponi. Akaweka it is good, okay? Amewish watu ambao walipoteza maisha yao a good rest, yeah, a good rest in peace, na akaomba sana Tanzania iendelee kuwa vizuri na kila kitu. Hiyo ndo tunaomba sana, kwa sababu it is very bad to see a country bleeding, okay? Sababu pia Kenya kulikuwa na mambo mingi sana, but hiyo shit yote ilikuja na ikatulia kidogo, na we don't hope to see anything like that again, okay? And that is good if amekuja na ameongea na ametoka. I don't, okay, sijui kama ni kwa sababu ya kulost the followers on Instagram or ni kitu alikuwa amepanga siku moja ataongea, ama ni pressure ambayo amepewa na mafans wake, sijui. Lakini the good thing is that ametokea na ameongea, kama Alikiba alitoka na akaongea na kila kitu. Okay, we don't used to think about the past, okay? Tunaangalia mambo ambayo yameendelea kwenye maisha. Hao wenye walituacha, they are heroes, okay? Kenya, Tanzania, kila mahali they are heroes. We don't feel like kushinda taa tumeomboleza na tunaendelea kuomboleza, lakini maisha lazima iendelee, okay? So that is the news for now. Finally Simba amekuja na ameongea kila kitu. So if you are trolling him on Instagram, that should be enough. We trolled him, everybody, even me, maybe in a video, but that is to give him pressure to come and talk to the people, because he is a role model to the Gen Zs of the Republic of Tanzania, Kenya and na kila mtu mwenye amjua, sababu ni mtu ambaye ametoka chini, tumemuona ametoka chini akakuja juu. So ni mtu utaangalia useme huyu kama amefanikiwa, pia mimi nitafuata hivi na hivi na hivi nifanyikiwe kama yeye, okay? So ni vizuri sana na that is good. So we hope wote watakuja na wajitokeza, kila mtu na style yake ya kuja na ku clear that hawajanyamaza sana. To Diamond, hiyo ni nzuri, la tunampa heko kwa hilo. And to any other artist, tuache kuwatoa sana sana, akina Zuchu, Harmonize, Rayvanny na kila mtu atatokea na style yake, ama akifeel that ako so much confidence, ako na hiyo confidence kubwa sana, ama so much confidence ya kutokea na kusema, you know, this happened and I'm sorry and let's hope for the better of the country, okay? That is very good. I appreciate that and thank you for listening to this. Diamond has done it right. Thank you very much.